Mimi nataka kujua, wewe si ni Mkristo?
Yeah.
Unamfuatia nani?
Mungu.
Mungu. Kwani Mungu ni Mkristo?
Sijui.
Hujui, lakini wewe ni
Kristo.
Ulikuwa kwaje Mkristo?
Wazazi wangu ni Wakristo.
Asante. Yesu unamjua? Umjui. Ushawahi msikia?
Eh.
Ushawahi msikia, sawa eh? Kwani Yesu alikuwa wa dini gani brother? Ama wewe unaenda kanisa gani kwanza?
Anglican.
Anglican. Wewe mwenye umesoma si uende ukae pale. Wewe uko na diction, uko na umehifadhi Biblia alafu na uko hapa nje. Wewe ni wa Anglican.
Yeah.
Alafu Yesu alikuwa wa kanisa gani?
Sijui.
Hujui. Lakini wewe ni nini?
Christian.
Haya basi. Huko kwa Ukristo walikuambia nini kuhusu Yesu?
Alikuwa crucified
Alikuwa crucified. Kwa nini?
juu ya dhambi zetu.
Wewe uko na dhambi? Wewe sasa hivi uko na dhambi?
Mingi sana.
Alafu Yesu alifilia gani?
Eh?
Yesu alifilia gani?
Sijui hadi zingine.
Mimi nauliza hivi.
Eh.
Yesu umesema alikuwa crucified.
Yeah.
Sawa? Ongea kwa maiki.
Yeah.
Alikuwa crucified.
Yeah.
Kwa nini?
Juu ya dhambi zetu.
Asante. Wewe uko na dhambi?
Eh.
Ala. Ni dhambi gani wewe umebeba? Na ni dhambi gani hiyo Yesu alifilia?
Eh.
Umeona hiyo balaa? Wewe mwenyewe unasema uko na nini?
Dhambi.
Alafu Yesu alifilia nini?
Dhambi.
Alafu ni dhambi gani hiyo Yesu alifilia? Ama alikufa free of charge?
Hapana.
Alifilia nini?
Dhambi.
Dhambi gani? Nani anaweza msaidia huyu jamaa tueleze? Mkristo anaweza tusaidia? Yeah? Brother John salimia. Salamu. Mkristo ule anajua kwa nini Yesu alifilia dhambi zao. Yeah? Huyu jamaa amesema Yesu alikufa na alifilia dhambi zake. Brother,
Yeah.
si tunasema Yesu hakufa. Wacha dhambi, hata hiyo kufa hakufa. Wewe unasemaje? Kanisani wanakuambiaga Yesu amekufa, si ndio?
Alikufa
Wapi?
kwa msalaba.
Uko na andiko? Eh?
Kwa msalaba.
Ala. Yesu alikufa kwa msalaba.
Yeah.
Nini maana ya msalaba?
Sijui.
Hujui?
Naam.
Sasa wewe unajua nini? Eh? Hujui? Pia hujui pia nini maana ya msalaba?
Yeah.
Wacha nikuonyeshe nini maana ya msalaba. Mpe huyo. 21, 22 Kumbukumbu la Taurati ama 22 21. Vile.
22, 21 vile.
Hebu angalia 21 22 kwanza.
Aya 21, 22.
Unasemaje?
Akiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa,
Unasikia mtu akiwa ametenda dhambi mpasayo kufa, huyo mtu akauawa,
akauawa, na ukamtundika juu ya mti,
nawe ukamtundika juu ya mti,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
lazima utamzika siku hiyo hiyo,
lazima utamzika siku hiyo hiyo,
kwani aliyetundikwa
kwani aliyetundikwa
amelaaniwa na Mungu.
mpe. Ina maana ukimwona mtu ameangikwa juu ya miti, amelaaniwa na nani?
Mungu.
Eh?
Ayo.
Kwa hiyo Yesu kwa sababu aliangikwa juu ya mti, amelaaniwa na nani? Inaingia akilini? Ni kweli hivyo?
Eh.
Yesu aliwekwa juu ya mti. Sawa?
Naam.
Biblia inasema mtu ambaye amewekwa juu ya mti amefanywa aje?
David bwana. Angoma Rachko. Anaongea wamesema hujui Kiswahili. Unaongea lugha gani mzuri?
Weche ng'eny.
Ukangae weche ng'eny bwana. Mimi sijui weche ng'eny, najua kidogo kidogo bwana. Najua tu ile kenapi.
Penjo ng'eny.
Umesikia ndugu yangu?
Ya, nimesikia.
Yesu kama kweli alifilia dhambi zako. Hivi kwa mfano, hebu vijana wawili waje. Vijana wawili, kujeni tu. Wawili tu. Sasa mimi nitakuwa kama mimi ndio polisi kwa mfano. Mmenielewa vizuri?
Ya.
Na hii ni mfano wa mali chafu. Umeona?
Ya.
Huyu akuwa amebeba chupa, amebeba hii mali chafu kwa mfano. Alafu mi polisi nakuja. Nakuja hivi, sawa?
Sawa.
Nilipofika huyu polisi huyu akapatia ule hiyo mali, alafu yeye akatoroka. Toroka sasa. Nitafuata nani? Nitafuata ule ama nitashika huyu?
Huyo mwenye amebaki. Huyo mwenye amebaki.
Very good, very good. Kwa hiyo wewe Yesu sasa amebeba dhambi zako, sawa?
Ya.
Very good. Ina maana yule ambaye mtu ambaye amebeba dhambi anaenda wapi? Wewe kama uko na dhambi, hukumu yako ni kwenda wapi?
Motoni.
Asante. Yesu kwa sababu ametoa dhambi yako, ina maana wewe hauna nini?
Sina dhambi.
Asante. Yeye amebeba nini?
Dhambi.
Ina maana yeye anaenda wapi?
Ndotoni.
Kwa hiyo inamaanisha kubeba kwake Yesu dhambi zako, anaenda wapi?
Ndotoni.
Inawezekana?
Hapana.
Inaingia akilini? Haingii. Yesu hawezi kuwa amebeba dhambi zako brother. Hakuna mtu ambaye hana dhambi. Biblia inasema kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Siku ya mwisho kila mtu atatoa habari zake. Wagalatia 6:5. Leo sijui kuna nini hapa.
Dereva ako na mbio sana.
Ashakanyaga mahindi ya watu.
Yaani dereva ako na mbio kuliko gari. Mwalimu umesema 6:5 wa Galatia.
6:5 Galatia. Alikanyaga mahindi ya watu tukavumilia. Sasa hata machungwa.
Hii ndio inakuwaga balaa. Dereva akiwa na mbio kuliko gari inakuwa balaa.
Inakuwaga balaa. Soma.
Aya 5:6 6:5. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Yaani kila mtu atabeba dhambi zake mwenyewe. Mpe David. Mpe David.
Nimempa.
David, umesikia?
Ya.
Kila mtu atafanya nini?
Kabeba dhambi yake mwenyewe.
Sasa hii story ya kuambiwa kwamba Yesu alifilia dhambi zako ni story ya paukwa pakawa brother. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Waislamu kwanza tujuane, Waislamu. Waislamu peke yetu. Mashaallah. Teremsha. Mkristo yule ako na swali la kutuuliza, mkono juu. Mkristo yote yule ako na swali la kutuuliza. Hilary bado tulikuwa tujamaliza kumwambia. Kuja bwana. Kuja. Kuja nikuonyeshe kitu bwana sasa. Jana nilikuacha kwa sawa, kwa roho safi. We kuja leo. Kuja bwana. Jana wewe ndio ulikuwa unaniuliza maswali. Sasa mimi leo pia nataka kukuuliza maswali. We. Angoma rachko diba. Bimo sawa. Mimi na wewe si umevaa msalaba hapa. Tunataka kujua. Hii msalaba umebeba kwa nini bwana?
Idi eh?
Hii msalaba umebeba kwa nini sasa umevaa msalaba?
Si ni Kristo dini yetu.
Kristo ni dini yako hii.
Yesu alikufa kwa sababu yetu.
Si ndio nataka usaidie David hapa kidogo aelewe. Wewe hujajua? Mimi nimekuona ndio msalaba ndio nataka mtueleze leo. Amiri karibu. Mtueleze bwana. Hii mambo ya msalaba mbona hatuelewi vizuri?
Hilary, chukua maiki. Najua uko na haraka. Kwa kawaida maneno ya Mungu inakuwaga inafanya watu wanakuwa na haraka. Usiwe na wasiwasi. Tunaelewa hiyo sana. Hilary.
Ndio.
Amani ya Mungu iwe nawe. Amani ya Mungu iwe nawe. Peace be with you. Umeninyima eh?
Amen.
Haya sawa, hakuna shida. Hilary.
Ndio.
David anasema, mimi najua, nasikia, naona. David anasema kwamba yeye Yesu alifilia dhambi zake. Wewe pia unatuonyesha kwamba Yesu alifilia
dhambi zetu.
Asante. Hilary, nakuuliza, wewe uko na dhambi?
Ndio.
Dhambi gani wewe uko nayo, alafu ni gani Yesu alifilia?
Yesu alifilia dhambi zote, dhambi aina yote.
Oh, alifilia dhambi aina Na wewe uko na nini?
yote. Dhambi
gani?
Mimi si mkamilifu, binadamu.
Na Yesu?
Yesu pia wakati alikuwa duniani hakuwa mkamilifu.
Umeona nikitoa mfano fulani hapa.
Ndio.
Kwamba chupa nimepeana kama mali chafu. Alafu yule mwenye nilipea akapeana akakimbia akashikwa yule na kuuliza. Wa alaikum salam. Jamaa wetu amekuja. Nauliza.
Ndio.
Yule ambaye alipatwa na mali chafu ndiye anayeshikwa ama ni yule ambaye hata hayuko?
Wote watashikwa.
Kwa nini?
Kwa sababu ya uchafu imetoka kwa mtu mmoja ikaelekea kwa mtu mwingine.
Sasa nataka nikusomea andiko moja. Hebu nifungulie katika kitabu cha Ezekieli 18:20.
Ezekieli 18 mstari wake wa 20.
Inasemaje?
18:20 Ezekieli. Inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Mpe Hilary. Unasikia inasema roho itendayo dhambi ndio itakayofanyaje?
Kufa.
Ina maana kwa sababu Yesu alibeba dhambi zako.
Ndio.
Roho yake ndio itafanya nini?
Si roho yake, ni roho yangu.
Nani alikubebea dhambi?
Yesu.
Na wewe uko na dhambi gani?
Mimi niko na dhambi zangu ndio.
Na zipi alifilia basi?
Kila mtu
alifilia dhambi gani?
Dhambi aina yote.
Na wewe uko na nini?
Dhambi.
Ina maana alikufa free of charge.
Hapana. Hakufa free of charge.
Kama yeye alifilia dhambi.
Ndio.
Na wewe uko na dhambi.
Ndio.
Dhambi gani sasa alifilia?
Dhambi zake. Dhambi zetu sisi wote ndio, lakini ile kitu ambayo mimi nasema, ile kitu ambayo unaponielewe nasema hivi, sisi ni binadamu.
Sawa.
Na wakati sisi tuko binadamu hivi hatuko wakamilifu. Kuna mambo ambayo tunatenda kinyume na sheria.
Ndio. Lakini
ndio maana Biblia yenyewe yatuambia muishi mkiomba na muishi mkiomba msamaha.
Brother, leta hiyo bike hapa mbele na hiyo ndoo hapa. Hapa. Leta mbele, mlete hapa mbele brother. Hapa ni Busia brother. Inaweza ikavuka boda na ukaisahau. Nauliza.
Ndio.
Nataka unielewe. Leo uko na mzigo.
Ndio.
Mimi nikakuja nikatoa ile mzigo.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Wewe ukaenda njia yako, mzigo wewe inabaki ni wa nani?
Wa huyo mwenye alichukua.
Sawa. Yesu amechukua dhambi zako, sawa?
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Wewe unafaa kuwa na dhambi ama hufai kuwa na dhambi?
Dhambi nitakuwa nayo kwa sababu sisi ni binadamu. Tunaishi kwa mwili wa nyama na mfupa.
Kwa maana hiyo Yesu alikufa free of charge. Ndio unamaanisha hivyo?
Simaanishi hivyo. Alikufa juu ya sisi wote.
Alikufa Kutukomboa na nini?
kutukomboa. Na dhambi.
Dhambi gani? Hapo ndo kuna shida. Hebu wewe tulia tu, mpe wewe mic. Amiri yako wapi?
Ameenda na kuja.
Haya, mpe. Brother.
Yes.
Mimi naitwa Hamza, wewe unaitwaje brother?
Mimi naitwa William.
William, amani ya Mungu iwe nawe brother.
Amina.
Hapa ni kwetu. Feel at home. We are all Kenyans. Feel at home. Ukitaka kuuliza maswali, uliza swali lolote.
Sisi tuko hapa kwa ajili ya kujibu. Sawa ndugu yangu?
Sawa sawa.
Uko na swali la kutuuliza brother?
Unasema unauliza ati kaa Yesu alikufa free of charge. Yes, tuko na dhambi, lakini mimi nasema hivi, alikufa ndio ukifanya dhambi unaomba kwa jina yake unasamehewa.
Alikufa ndio ukifanya dhambi unaomba kwa jina yake Alisema wapi hiyo?
unasamehewa. Hivyo ndio sisi tumefunzwa.
Ndio mumefundishwa hivyo. Lakini yeye hakusema hayo.
Alisema kuna wakati alisamea mtu dhambi, kuna mama alisamea dhambi, alimuosha mguu akamwambia nenda, dhambi zako zimesamehewa.
Hii ya kusamea dhambi hata mimi naweza nikasamea dhambi my friend. Kwani wale mabishop wanasameaga watu dhambi kanisani wale wanakuaga nini? Si wanasameaga dhambi wale?
Hiyo ni dhambi ya kanisa, kuna dhambi ya Mungu sasa.
Oho, kuna dhambi ya kanisa na kuna dhambi
ya Mungu.
Ina maana Yesu aliposema kwamba wewe mama nenda umesamehewa dhambi zako, sawa? Yule mama ndio wewe sasa. Kwa sababu yule alikuwepo pale akasamehewa, akaomba msamaha na akasamehewa, sawa?
Ndio.
Mimi nauliza wewe sasa hivi ulivyo uko na dhambi?
Niko nayo, lakini kiomba msamaha atanisamea.
Nani ukiomba nani?
Mungu.
Wapi? Kivipi sasa? Kwa sababu Yesu mnadai alifidia dhambi zenu, si ndio?
Ndio.
Ehe. Yesu alifidia dhambi zenu. Sasa Yesu alipokufa, mfano, alikufa kwa sababu ya nini?
Alikufa kama sadaka la ondoleo la dhambi.
Kama sadaka la ondoleo la dhambi.
Ndio.
Bi maana alipokufa dhambi ikafanya nini?
Haikuisha, lakini ukiwa mtenda dhambi, ukimwamini yeye utasamehewa dhambi zako.
Basi na maana hakufa kwa ajili ya dhambi. Kwa sababu yeye mwenyewe Yesu anasemaje? 15:3 Yohana. Sikiza vile anavyosema.
15:3 Yohana. 15:3 kitabu cha Yohana Mtakatifu.
Ndio nimalize alafu mwalimu wangu aje.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Mpe. Yesu anasema ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililofanya nini?
Nililowapa.
Nililowapa. Sasa hilo neno kumbe baada ya yeye kuwapa ina maana dhambi
hawana.
Sawa?
Ndio.
Wale watu waliokuwa na yeye, sawa?
Ndio.
Je, wewe uko na dhambi?
Dhambi niko nayo.
Uko nayo eh? Ina maana basi ila kusema kwamba Yesu alifidia dhambi zenu ni uongo kweli?
Hakusema ati amekufa dhambi ziishe, dhambi ziko.
Oh, haya basi. Mimi kwa sababu nimeongea sana, msikize mwalimu wangu vile vile. Labda kuna hoja ya kukuuliza.
Nahmaduhu wa nasta'inuhu sallu ala rasulul karim. Rafiki yangu, Nimesikia unasema ati Yesu alikufa ili mkiomba kwa jina lake mnasamehewa dhambi.
Yes. Ukimwamini wewe si mtenda dhambi.
Sasa hizo zinaitwa imani. Ni kama vile baniani anaamini ng'ombe ni Mungu. Hivi sisi tutakubaliana na ng'ombe kuwa ni Mungu na tunakulaga nyama yake? Tunatafuna Mungu wa watu. So mambo ya imani bakisha kanisani ndugu yangu. Kama ni kujitetea uende kotini. Statement tunaenda police station. Hapa tunatumia maandiko 16:26 kitabu cha Yohana. Sikiliza hiyo.
16
26 Yohana.
16:26 Yohana.
Ndio.
Inasema 16:26.
Hapa kuna Yesu na msalaba. Ewa, teremka chini.
Na siku ile mtaomba kwa jina langu.
Yesu anasema na siku ile mtaomba kwa jina langu,
wala siwaambie kwamba mimi nitawaombea kwa Baba.
Mpe. Kumbe hata ukiomba kwa jina ya Yesu, Yesu hajakuhakikishia atakuombea kwa nani?
Kwa Baba.
Kwa hivyo ukiomba kwa jina la Yesu unafanya kazi
Sasa wewe hujamaliza statement.
Amalize. Hiyo ni kazi bure. Hii mambo ya kutegemea Yesu unakuwa maskini kuliko watu wote, na nakuja hapo. Teremka chini.
Kwa maana Baba mwenyewe awapenda kwa kuwa nyinyi mmenipenda mimi.
ndio Mpe mic. Baba anawapenda kwa kuwa mmempenda nani?
Yesu.
Lakini ukiomba kwa jina la Yesu, Yesu hata kuombea kwa nani?
Kwa Baba.
Si wewe Mkristo?
Ndio.
Si unamtumaini ya Yesu?
Ndio.
Mpe huyo maiki.
Kidogo nikuulize. Mbona amsomi penye alisema chochote mtakachoomba kwa jina langu babangu aliye mbinguni atakitenda?
Ni kwa sababu hiyo ilikuwa ni zamani, kabla atoke duniani alisema mkiomba sasa sitawaombea. Hakuna ile ilikuwa ni pale mwanzo mwanzo akiwa duniani, lakini akiondoka, ukiomba kwa jina la Yesu, Yesu hatakuombea mpaka upeleke maombi straight. Wewe si unategemea Yesu? Kwa nini hatusomi? Mpe huyo maiki hapo. Upo?
Nipo mwalimu.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:19.
Wakorintho wa kwanza 15.
ndio Na hiyo ni shindano full dose.
15 19.
19. Ndio.
15:19.
Safi.
Wakorintho ni wa kwanza. Inasema hivi.
Inasema nini?
Kwa nguvu
wewe 15:19 Wakorintho wa kwanza.
Nimefungua bahati mbaya tu mwalimu. 15:19 Wakorintho wa kwanza. Inasema hivi. Kama katika maisha haya
brother, kama katika haya maisha uko ndani yake.
Tumemtumainia Kristo.
Wewe unamtumainia Kristo,
sisi tumaskini kuliko watu wote.
Mpe. Kumbe kama unamtumainia Kristo, wewe ni maskini kuliko.
Maliza kitabu, unasoma part 2, wewe unasoma tu part.
Kwani unataka nisome Biblia kama gazeti?
Hapana.
Hizo sio habari. Mpe huyo maiki. Kwa nini nasoma pati? Mpe huyo maiki 3:16 Timotheo wa pili.
3:16.
Kama nasoma novo, nianze juu mpaka chini.
Timotheo wa kwanza
3:16.
3:16.
Wako wapi wachungaji bana? Hawa ni vijana wadogo wachanga tu. Teremka chini.
3:16.
Ndio.
Timotheo ni wa pili. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
Sikiliza, mfumo wangu umetokana na Biblia. Biblia inasema kila andiko, mpe andiko moja ama mingi?
Kila andiko.
Ni moja ama ni mingi?
Umekoma kwa andiko.
Andiko. Tukisema andiko ni moja ama ni mingi?
Andiko ni moja.
Mpe maiki amalize.
Karibu ndugu.
Alafu huyu anaonekana anajua sana.
Anamwambia toka hapo.
Ni aje wewe Wacha kuje, kuja wewe unajua sana.
Karibu, karibu.
Si huyo hajui. Wewe si ndio mwalimu? Si uje pale kidume. Vipi? Teremka chini.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
Yule ni mwanaume, yule ni mtu ambaye anajua kile anafanya. Kuuliza sio ujinga. Kuuliza ni nusu ya elimu. Ukiona mtu anauliza, jua huyo mtu ni mwelevu. Lakini ukimwona mtu anapiga piga kado kelele huko, bado bado bado.
Lafaa kwa mafundisho.
Ndio.
Na kuonya watu makosa yao.
Mpe. Kila andiko maadamu liko na pumzi ya Mungu lafaa kwa nini?
Kwa mafundisho
na kuwaonya watu
makosa yao.
Sio lazima tusome Biblia yote kama novo. Na ndugu yangu, mambo ya dhambi hakuna anaweza anayebebea mwingine dhambi. Yesu anasema nini ama Yesu alisema nini akiwa duniani? 1:14 Marko, sikiliza maneno ya Yesu.
1:14.
Ndio.
Kitabu cha Marko. 1:14.
Yesu mwenyewe alikuwa na mzigo wake, atabeba wako. Japokuwa wa Yesu ulikuwa ni mdogo, hakuwa na mzigo mkubwa. Teremka chini.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu.
Kwanza Yesu anahubiri habari njema, yani gospel, the good news. Waarabu wanasema Injili. Teremka chini.
Akisema wakati umetimia.
Yesu anasema wakati umetimia
na ufalme wa Mungu umekaribia.
Anasema ufalme wa Mungu umekaribia, mnaambiwa mtubu, muungame dhambi zenu,
Tubuni na kuiamini Injili.
Mpe. Kumbe Yesu anataka tufanye nini?
Tutubu na kuiamini Injili.
Sio tuamini Yesu alikufa, hiyo haitatusaidia.
Sasa
Kifo sio nguzo ya imani. Ni sisi
tutubu
tumuombe Mungu atusamehe nini?
Dhambi zetu
Na tuamini Injili tutapata uzima wa nini?
Milele.
Kabisa.
Sasa ndio hii swali. Huyo Yesu si alikufa na akafufuka kwa hiyo Injili yenye tunasema tuamini?
Wapi? Nipe ushahidi, bila shaka leo nibatizwe.
Ati alikufa akafufuka. Sasa we nipe ushahidi ya kukufa na kufufuka.
Mpe huyo mic, wewe unarusha mawe police station. Yaani nakuuliza swali badala unijibu unanirushia. Mimi na mimi mwadilifu na kujibu alafu narudi kwako. 15:15 wa Korintho wa kwanza.
Inasema 15:15 wa Korintho ni wa kwanza.
Ndio.
Naam. Nasi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Kwanza mmeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo.
Kwa kuwa nyinyi mnamshuhudia Mungu uongo ya kuwa alimfufua Kristo
ambaye hakumfufua.
Mpe. Kumbe wewe ni shahidi wa uongo wa Mungu, unamshuhudia Mungu uongo alimfufua Kristo ambaye hakufanya nini?
Unajua nini?
Sijui.
Umesoma wapi?
Soma hata ukitaka kusoma kitabu yote hapo.
15:16.
Soma hata 10, soma hata kama utasoma kitabu mzima.
Sawa. Sawa. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua ikawa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu.
Rafiki, nauliza hivi, nakuuliza hivi.
Ndio hii. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu. Limbuko iko, limbuko lao waliolala.
Asante. Sasa narudi kwako. Waliolala kina nani?
Waliokufa.
Kwa hivyo amefufuka kwa waliokufa nini? Rafiki, amefufuka katika waliofanya nini?
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Wewe amefufuka kwa wale ambao wamefanya nini?
Katika wafu. Ndio hii, ona
Kwa hivyo kwa walio hai Yesu hajafanya nini? Kwa walio hai Yesu hajafanya nini? Sijakuita rafiki. Yesu amefufuka kwa wale ambao wamefanya nini?
Na
wewe unafikiria tumeanza kusoma Biblia jana? Subiri kwanza. Kwanza ili andiko umesoma karibu lote. Kwanza imesema ikiwa wafu hawafanyi nini? Hawafufuki. Wewe ushasikia mtu anafufuka moshari?
Na mbona huyu jamaa Yesu alifufua watu?
Wewe. Nani?
Huyu jamaa wako amesema tu hapa saa hii Yesu alifufua watu.
Nani? Wewe kunaye aliyefufuliwa na Yesu yuko hai saa hii? Ndio hiyo kweli watu wanafufuliwa.
Hakufufuliwa ishi milele.
Kunaye ushamuona ambaye amefufuliwa na Yesu yuko? Wewe vipi? Andiko nasema ikiwa wafu hawafufuliwi, babu yako amefufuka?
Nani babu yangu?
Maana kama hajafufuka naye Kristo hajafanya nini?
Kristo.
This is called a present continuous tense. Ikiwa wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na hakuna wafu wanafufuliwa. Anayejidai kufufua ni huyu Awol Mkola. Anafufua nyanya ajusa wa miaka 91. Unafufua nyanya wa miaka 91 afanye nini? Kweli kabisa, hata ungekuwa unafufua, unaenda kufufua chocho wanaita 1 years. Tena maskini wa mwisho angekuwa wale anafufua, angekufufua kina Kalisa Maitha. Watu ambao ni matajiri. Ule tajiri, ule bilionea alikufa juzi. Juzi huyu bilionea amekufa Nairobi. Angefufua huyo.
Haya.
Yeye anatuambia anafufua, amechukua chocho. Chocho unajua akiwa kila amelala utadhani amekufa.
Akiamuka unasema amefufuka. Na itawa years.
Sasa mimi nakuuliza aje?
Awolo ni mkora.
Mimi nakuuliza aje?
Ndio.
Mbona sijawahi sikia mtu mwenye ako na mapepo akiombewa kwa jina la Allah na anaanguka chini, mapepo zinatoka? Lakini kwa jina la Yesu.
Mimi naombeaga kwa jina langu. Unaniona mimi? Nitafutie moja hapa nikuoneshe. Namwambia pepo toka katika jina la Yusuf Wambugu. Pepo anaanza kutetemeka namna hii. Jina langu, subiri kwanza. Jina langu ni kubwa kuliko la Yesu. Kwa nini? Mpe huyo maiki na kusaidia msomaji.
Mwalimu.
9:14 African Bible, tanbii yake.
9:14.
Marko.
Marko.
Yaani wewe unafikiria jina Yusuf ni lidogo? Na kama uamini haki ya Mungu, kesho niko hapa, niletee mtu ambaye unajua kona pepo. Nitaanza kumkemea kwa jina langu, uone vile atapuruka hapa. Wewe unafikiria ni miujiza inafanywa pale? Yule nasoma Fatiha tu anaanza kuleta shida, alafu nimwambie toka katika jina langu wewe. Naona akianza kuanguka pale. Jina la Yesu halifanyi lolote. Sikiliza, waandishi wa Biblia wanakuambia, wanazuoni, watu ambao wamesoma.
Kushindwa kwa wafuasi kumtoa pepo kunatufundisha kwamba
Wanafunzi wa Yesu waliletewa mtoto ambaye alikuwa na pepo bubu, wakajaribu kutoa, Petro akashindwa, Mathayo akashindwa. Ndio maandiko yanasema kushindwa kwa wafuasi kutoa pepo kunatufundisha ya kwamba miujiza
miujiza haitendeki kwa kulitaja jina la Yesu.
Unasikia kaka? Hiyo ni Biblia, sikuandika mimi. Mimi ni Muislamu, sina time ya kuandika Biblia. Inatufundisha kwamba miujiza haitendeki kwa jina la Yesu.
Au kwamba madai kwamba ni mtu ni mfuasi wa karibu kabisa wa Yesu,
Ama kwa sababu unadai kwamba wewe ni mfuasi wa karibu wa kabisa wa Yesu,
aidha kwamba miujiza inayokamiwa,
aidha kwamba hii miujiza unaona inafanywa na kina Moiro, alafu kuna nyingine ya kina Kanyari. Hawa ni waizi, unawaona kwa zile TV zao Mzalendo, anakuambia utoe 300 alafu na wewe utapata 3,000. Yaani 300 utoe umtumie, alafu wewe utarajie Mungu wewe akuletee 3,000. Kwa nini yeye asikutumie hiyo 300 aitishe kwa Mungu 3,000? Hawa watu ni waizi. Alafu ni ma specialist. Ni wale waizi ma special. Wanatakana wapelekwe kwa DCI.
Alafu vijana tunaomba kama umekalia kiti na mzee amesimama,
Wewe utaniambiaje nitoe 500 Mungu atanipa 5,000?
patie wazee viti.
Siuitishe Mungu hiyo 5,000 unipe hiyo 500 na nitashukuru. Wewe si ndio unaongea na Mungu ana kwa ana? Kwa nini uchukue 500 kwangu? Si wewe uchukue 5,000 kwa Mungu? Ama hamuoni kila siku katika Mzalendo, sijui Shifu TV wanaitisha 500 Mungu akupe 5,000, 300 Mungu akupe 3,000. Si yeye aitishe huko kwa Mungu? Ndio hao wanaitwa stealing in the name of the Lord. Wanaiba kwa jina la Mungu, washindwe katika jina langu.
Riverside.
Unasikia jina langu kali. Teremka chini.
Inazidi kusema Aidha kwamba miujiza inayokamiwa ama ni kwa ajili ya kutafuta sifa ya ubinafsi.
Ndio. Unaona hii miujiza wanafanya kina Kanyari, wanatafuta sifa.
Haitendeki kwa jina lake,
Hakuna miujiza inatendeka kwa jina la Yesu, amejiweka
kwa sababu yeye hujiweka kando nayo.
Ndio.
Rejea Mathayo 7:21.
Na ndio hiyo, twende hata tusiende 7:21. Mimi nataka unisomee Mathayo ngapi? Alipomletea mwanamke. Hapo wameweka reference nyingine ngapi?
Wameweka 23. Mathayo 7:23.
Kuna reference ya pili?
Amnako.
Hakuna reference ya pili.
Hakuna.
Nilitaka reference ya pili. Lakini sawa, mpatie mic. Unasikia kaka?
Ndio.
Jina la Yesu usidanganywe. Maana Yesu mwenyewe hakuitwa Yesu, ni vile tu tushazoea kutaja Yesu. Yesu sio jina lake. Ama unafikiria Mariamu alizaa mtoto akamuita Yesu? Mariamu alikuwa Mswahili.
Sasa wewe unaitwa Yusuf, lakini Yusuf ni Joseph.
Mariam.
Sasa wewe si ndio umegeuza kwa Kiswahili kwa Yusuf?
Wewe, Yusuf si Kiswahili.
Yusuf kwanza ni Kiarabu, inatoka katika majina yote. Tuko pamoja?
Ndio.
Na sio mimi nimegeuza, hivyo ndivyo ilivyo.
Yes.
Sasa mimi nauliza, Mariam alipomzaa mtoto alimuita aje? Haya, asiwe amemuita kwa Kiswahili, alimuita nani?
Alimuita Jesus.
Wewe, huyo ni mzungu. Wewe unafikiria Mariam alikuwa mzungu?
Alikuwa kabila gani?
Mariam. Mariam alikuwa Mwibrania kwanza, Mwisraeli.
Ni ya Yesu anaitwa Yeshu. Yeshu.
Yeshu. Pole sana.
Wewe hujui.
Wapi andiko aliitwa Yesu? Yesu bado ni Yesu. Huyu ako wapi?
Hapana.
Alikuwa anaitwa Yashua.
Basi ndio hiyo, si ni pronunciation tu.
Na ndio kwa Kiarabu inakuwa Isa. Wazungu walishindwa kutaja Isa kama vile walishindwa kutaja Elohim, wakamuita Mungu Jehova. Ndivyo hivyo wao wanawekaga J, ndio wakamuita Yesu Jesus, wameongeza J. Lakini Yesu hata hayo majina ni kumpasika tu, walimpashika. Sasa rafiki yangu, mambo ya kutuambia mambo ya miujiza kwa jina la Yesu hakuna, mambo ya kubebewa dhambi na Yesu hakuna. Kila mtu anabeba furushi lake mwenyewe. La muhimu ni kufanya ibada, tuombe msamaha, Mungu atusamehe dhambi zetu.
Na unaamini kwa Old Testament mtu alikuwa akifanya dhambi, kuna mbuzi ilikuwa inachinjwa kama hiyo ni andiko
Hiyo sio imani, hiyo si kitu ya kuamini. Ni kwamba ni kitu imeandikwa. Siamini, ni kwamba nishaona imeandikwa kwamba ilikuwa usafisho wa dhambi unatumika damu ya mnyama.
ya mnyama.
Ndio.
Sasa nini inafanya upingane ya kwamba Yesu damu yake haikukuja kucompensate ile ya wanyama yenye tulikuwa tuna
Kwa sababu hiyo ni tabia ya Freemason. Hiyo ni tabia ya devil worshiper. Tabia ya kutoa damu ya watu kuwa dhabihu inatolewa kwa nani? Mungu hajawahi pokea damu ya binadamu. Hata siku alipomwambia Ibrahimu, akamuotesha kwamba anamchinja mwanawe. Alipomlaza mwanawe kifudifudi ili amchinje, Mungu alileta kondoo akamwambia, we angalia usifanye hivi. Yuko hapa kondoo kwa ajili ya damu ya nini? Ya sadaka ya kuteketezwa.
ya Yesu.
Sawa? Kumaanisha Mungu pale ni mtihani tu alikuwa anampatia, lakini kawaida Mungu anapokea dhabihu ya nini? Ya mnyama. Binadamu anashijagwa na kumwaga damu kwa nani? Anayeua binadamu nani? 8:44 ya Yohana, mpe huyo nikupe vitu. Unatuambia Yesu alimwaga damu, hiyo ni devil worship. Hiyo that is Freemason. Kwa unaamini hivyo, wewe ni mfuasi wa shetani. Utatoaje damu ya binadamu? Damu ya binadamu inatolewa kwa shetani, si kwa Mungu. Mungu inatolewa damu ya mnyama. Inna atainahu kalkaudha fasali rabbika wanhal. Mungu anasema hakika tumekupa heri nyingi, basi sali na uchinje kwa ajili ya Mola wako.
8.
Unachinja mnyama, sio binadamu. Ukikuta watu wanachinja nyama za watu, wanachinja watu, wewe unafikiria kuna kalika huko? Unaona sasa hivi ile serikali yetu iko na kazi kushikashika watu ambao wanaua, wanachinja. Wengine wanakunywa damu za wanawake, kama yule jamaa alikuwa anaitwa nani yule jamaa kutoka Kisii, alikunywa damu za wanawake 20. That is devil worshiping. Hiyo mambo ya Yesu kumwaga damu kwa ajili yako ondoa, hiyo ni ya devil worship, si ya Mungu. Soma.
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Yesu anasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi.
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Yeye
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
mpe. Kumbe mwenye kuua watu nani?
Ni shetani.
Na ndiye anamwaga damu za watu. Hataki kutuona hata barabarani, madereva wanapata ajali wengine kwa sababu ya shetani amekaa kwa barabara. Ama hujui hivyo?
Sasa mimi swali yangu ni hii, swali yangu ya mwisho. Sasa kuanzia mwanzo ya Biblia tuko pamoja, lakini Ukristo na Uislamu tunakosania hapa kwa Yesu. Sasa Unataka kusema Wakristo ndio walibadilisha Biblia ikakuwa yao, ama hapo sasa ndo penye neno iliharibikia?
Unajua neno linaharibika kwamba Ukristo haukuwa wakati wa Yesu. Hapo ndipo neno linaharibika kabisa. Ukristo hukutambulika wakati wa Yesu. Yesu yuko duniani, hakuna watu wanaitwa Wakristo. Hapo nyinyi mmekuja nyuma ndio mmeharibu maneno. Sio Waislamu, ni nyinyi. Wacha nimpe kitu alafu nimpatie mwalimu mwingine hapa. Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume 11:25.
Matendo ya Mitume 11.
Nyinyi Wakristo ndio mmeharibu maneno, mmekuja juzi juzi tu. Hata hapa Kenya. Dini ya kwanza Kenya ilikuwa Uislamu. Nenda huko Ukunda South Coast, kuna msikiti una zaidi ya miaka 1000 unaitwa Kogo Mosque.
Unakuja tu unauliza mzee.
Kuna makaburi kule Malindi yamezikwa watu wamekufa zaidi ya miaka 1000. Ina maana hata wengine walikuwa masahaba huko, wamekufa huko, wamezikwa makaburi ya Kiislamu. Sikupeleki bali, hapa hapa Kisumu. Unajua kuna beach moja inaitwa Duga Beach Kisumu. Huo msikiti una zaidi ya miaka 100 na yani ulijengwa 1915 na unaona ni wapi? Kisumu. Unafikiria kuna kanisa ya 1915 ipatikane leo, mimi niende niondoke kwa Uislamu nihame kabisa? Ipatikane Kisumu kanisa ya 1915? Hakuna. Na ikipatikana sio Kisumu, na ikipatikana hakuna kanisa imezidi miaka 100 hapa Kenya, hakuna hata moja. Hakuna kanisa imezidi miaka 100 hapa Kenya. Ukienda kwetu Nyeri kuna msikiti una zaidi ya miaka 100. Unacheza. Uislamu uliingia hata Kenya kitambo. Unajua watu wamezoea kukanyaga Uislamu na kupaka Uislamu matope, lakini Uislamu ndio dini ya mwanzo hapa. Unafikiria kwa nini Waluya ni wengi Waislamu? Ama hujajua? Baada ya Wasomali population ya Waislamu wengi ni Waluya. Alafu utasikia oh, Uislamu dini ya Wasomali. Wewe ulitoa wapi? Waluya ndio wengi sana katika Uislamu baada ya Wasomali. Poko hivi. Hata wengine ni vile tu dunia imewaharibikia, mtu anapata anaoa pande nyingine hatari, lakini Waluya waliingia kwa Uislamu kitambo. Hiyo sio kitu tunafichana, mnajua mko Western. Mumia siko hapa. Uislamu uliingia kitambo. Alafu unakuja unatuambia Uislamu dini ya juzi imeanzishwa na Muhammad. Wewe unajua kabla Muhammad kuwepo Uislamu upo? Una hizo habari? Muhammad kabla hajakuja duniani Uislamu upo. Muhammad amezaliwa Maka. Wakati Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazaliwa katika mji wa Maka, bado kuna msikiti mtukufu Al-Kaaba. Msikiti wa Maka ulikuwa ushajengwa. Ulijengwa na nani? Kama unasema Uislamu ameanzisha Muhammad. Muhammad anazaliwa Maka, kuna msikiti. Msikiti wa Maka wakati Muhammad anazaliwa uko na zaidi ya karne na karne, hata karibu karne, hata karne 10. Kwa sababu msikiti wa Maka ulijengwa na babu yake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jina lake Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Na utasikia sisi ni watoto wa Ibrahimu, sisi ni Ibrahimu ni baba wetu wa imani. Mbona hakujenga kanisa akajenga msikiti? Mpaka sasa is not history, ni ukweli wa mambo. Walijenga msikiti wa Maka akiwa na mwanawe Nabii Ismaili alayhi salatu wasalam. Wamejenga msikiti Maka. Muhammad anazaliwa anakuta msikiti Maka. Muhammad alienda kujenga msikiti katika mji wa Madina. Alafu unatuambia oh, Uislamu ni dini imeanzishwa na Muhammad. Hizo ni vitu vya dasha vya mtu ambaye hajasoma, sio za mtu ambaye ako na elimu ya kisawasawa. Mtu ambaye amesoma anajua kabisa. Tena wacha hiyo, kuna msikiti mwingine huko Jerusalem Palestine. By the way, pale Jerusalem sio capital city ya Israeli. Hiyo wamechukua tu kimabavu. Jerusalem iko Palestine. Kuna msikiti pale unaitwa Al-Aqsa ama Baitul Muqaddas, hekalu takatifu. Mpaka sasa hiyo sehemu ni ya Waislamu, mahala ambapo pamewekwa sanduku la amri 10 ya Musa. Unafikiria Musa alikuwa Mkristo? Mimi nimekuambia Ukristo ya juzi. Hebu sikiliza mahala mnatokelezea. Hebu sikiliza hapo.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Huyu ni Barnaba na Paulo. Barnaba ameenda kumtafuta Paulo. Paulo ndio Wakikuyu wanaiba Paulo atekeire kanitha wa Filipi rĩrĩa ohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũmĩrĩra. Wengine wanasema Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka. Hujakutana na mchungaji akitoa ushuhuda wa hiyo hadithi ya Paulo kufungua mlango wa jela. Ndugu yangu, Paulo na Sila waliweza kuwekwa ndani ya gereza, lakini Bwana alienda kuagizia malaika saa 6 ya usiku. Malaika alikuja ndani ya jela. Sijui ni nini hiyo, lazima itoke. Mlango wa kwanza kasha, malaika mbele, Petro nyuma. Mlango wa pili kasha. Unajua kwa nini ninasema mlango kasha? Milango ya jela huwa mikubwa, na unapofungua mlango huo unalia kasha. Oh, wanajua kupamba. Teremka chini.
Mlango wa malaria huo.
Lazima utasikiza.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Kisha Barnaba akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Hata alipokwisha kumuona,
Hata Barnaba alipokwisha kumuona Sauli,
akamleta Antiokia.
Akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima,
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima,
wakakusanyika pamoja na kanisa na kufundisha watu wengi.
na kufundisha Safi.
Na wanafunzi Wakristo.
waliitwa Kwanza wapi?
Kwanza hapo Antiokia.
Alafu sahau hiyo Antiokia ndio inaitwa Turkey. Saa hii ni nchi ya Kiislamu. Mpe mic. Kumbe Wakristo wa kwanza wanaitwa Wakristo kwanza wapi?
Antiokia.
Baada ya kufundishwa na nani?
Na Paulo aliitwa na nani?
Na Barnaba. Wakati huo Yesu yuko wapi?
Lakini
sio lakini ndio imefanya makanisa inakuwa mingi Busia.
Sawa. Fanya hivyo.